Asante kwa kuendelea kuifuatilia Jamii na Maendeleo, na hapa ndo sehemu pekee ambapo huwa tunakuanikia yote ambayo yamemake headlines katika ulimwengu wa habari, kuanzia kwenye michezo, kwenye siasa na mpaka kwenye stori zote za kiburudani pia. Leo tunaangazia ukweli kuhusiana na kifo cha rais wa zamani wa Burundi Pierre Nkurunziza ambaye ameaga dunia tarehe 9 ya mwezi wa 6 2020. Msemaji wa serikali ya Burundi Balozi Willy Nyamitwe amesema Rais Pierre Nkurunziza mwenye umri wa miaka 55 amefariki dunia kwa mshtuko wa moyo kinyume na uvumi unaoenezwa. Serikali ya Burundi imetangaza kifo cha Rais Pierre Nkurunziza katika ujumbe ulioandikwa kwenye mtandao wa Twitter unaosema kwamba Juni 8 timu ya madaktari walishindwa kunusuru maisha yake baada ya kupata mshtuko wa moyo. Jumamosi, Bwana Nkurunziza ambaye anapenda sana masuala ya michezo alikuwa anahudhuria mashindano ya volleyball katika uwanja ulio karibu na nyumbani eneo la Buye, mkoa wa Ngozi, kaskazini mwa Burundi, kabla ya kukimbizwa hospitali ya Karusi iliyopo katika nchi hiyo. Bwana Nkurunziza ambaye ni baba wa watoto watano ameaga dunia huku mke wake Denise Nkurunziza akiwa anatibiwa kwa ugonjwa usiojulikana mjini Nairobi, japo kuna tetesi kwamba huenda akawa na COVID-19. Bado haijafahamika ikiwa Bwana Nkurunziza naye alikuwa na virusi vya korona wakati anapata matibabu au la. Lakini pia vile vile serikali ya Burundi imetangaza siku 7 za maombolezo na imetuma salamu za rambirambi kwa familia. Huo ndio ukweli kuhusiana na kifo cha rais wa zamani wa Burundi Pierre Nkurunziza ambaye amefariki dunia tarehe 9 ya mwezi wa 6 2020. Mimi ni Erasto Mashauri na hii ni Jamii na Maendeleo.